Dar es Salaam. Makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd amewahakikishia wawekezaji wa kigeni kuwa Tanzania ina mazingira bora ya uwekezaji kwa kuwa serikali haina mfumo wa utaifishaji. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Edward Luswaga.
Ni katika jukwaa lililowakutanisha wawekezaji wa Tanzania na Urusi lililofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Balozi Seif Ally Idd amesema Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji ikiwamo kilimo, uvuvi, viwanda na utalii.
Tumehakikishia kwamba Tanzania sasa haiko katika ule wakati wa nationalization kwamba tunaweza kutaifisha mali zao. Tanzania mabenki yako huru kuruhusu wawekezaji kupeleka fedha zao nje. Kwa hivyo nimewaeleza kwamba kwa kweli kuna fursa nyingi Tanzania zinaweza kupatikana katika uwekezaji.
Naye Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage amesema lengo la mkutano huo ni kuwakutanisha wawekezaji wazawa na wa kigeni ili waweze kujifunza na kuchochea uwekezaji kupitia wawekezaji kutoka moja ya taifa lenye uchumi mkubwa duniani.
Hawa wa Urusi ambao niwazungumzie wamekuja kwa mambo makuu mane. Swala la usafirishaji, transportation, moja. Swala la nishati, swala la kilimo na swala la uwekezaji ndio naingia viwanda.
Naye Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali amesema kupitia mkutano huo na kuja kwa wawekezaji wa Urusi kutatoa fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Zanzibar.
Na kwa hivyo kwa hii fursa na Warusi watapata nafasi, kwa sababu tunataka tuwape nafasi waone maeneo gani ambayo wanaweza kuendelea. Kama nilivyosema pale, utalii ndio umeonekana kwamba watalii wengi wanatoka Urusi wanakuja Zanzibar, lakini kuna maeneo mengine kama nilivyosema, uvuvi wa bahari kuu, masuala mengine ya kuprocess vyakula na vile masuala ya kutoa teknoloji.
Mwenyekiti wa sekta binafsi nchini Dr. Reginald Mengi amesema Watanzania lazima waondokane na dhana ya kuwa mtaji ni lazima uwe fedha peke yake.
Watanzania tuachane na ile dhana kwamba mtaji ni fedha tu. Sio hivyo. Ukiwa na rasilimali ya aina fulani, tuseme mafuta, tuseme gesi, tuseme ardhi, huo ni mtaji tosha.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.